Furaha iliyoje kwamba kwa mara nyingine umetenga muda wako uweze kuungana pamoja nasi ili tuweze kujadiliana, kuhimizana na kuelimishana katika masuala ambayo yanatuathiri kila wakati katika maisha yetu ya kila siku. Natumai kwamba umekuwa na wiki nzema, siku yako imekuendea vyema. Bila shaka hakukosi changamoto ya hapa na pale, lakini ni vyema kwamba angalau umefika wakati huu, na ninaamini kwamba Mwenyezi Mungu atazidi kukupa nguvu ya kuweza kupigana na changamoto ambazo tunakumbana nazo kila wakati. Ni vyema na ni muhimu tena sana ili tuweze kuelimishana siku hii ya leo tunapoangazia masuala ya urithi. Ni swala ambalo limeleta hali ya sintofahamu, watu wanachukiana hapa na pale, wengine wanapigana kwa sababu ya urithi. Na sio swala la sasa tu, limeanzia mbali. Hata unapoangalia katika Biblia Takatifu, kwa wale ambao ni waumini wa dini ya Kikristo, kuna wengi tu ambao walikuwa na tofauti za hapa na pale kwa sababu ya urithi. Naamini kwamba unamkumbuka yule Yakobo na ndugu yake Esau. Urithi ukaleta utata wa hapa na pale. Kijana mmoja naye pia akakuja akamwambia baba yake, naomba uweze kunipa mali yangu nijipange. Kwa lugha ya kisasa anasema nijipange. Naye akaenda akatumia hela zile ziliporukwisha, akakumbuka nyumbani, licha ya kwamba urithi wake ushatumika. Sasa urithi huenda ukaleta utata wa hapa na pale. Ndiposa ni vyema kwamba mgeni wetu ametenga muda wake ili aweze kuja tuweze kuelimishana, tuweze kunoana. Maanake wanasema chuma inanoa chuma, binadamu ananoa binadamu mwenzake. Keti kitako ili tujifunze mawili matatu. Karibu sana Peris.
Nashukuru.
Masuala haya ni mazito sana.
Tena hakuna mtu ambaye anataka kuambiwa ajitayarishe kufa.
Je, kabla tuzamie swala la urithi, masuala ya kufa. Unajua unapotaja kifo katika tamaduni ya Kiafrika, na naamini hata kule kwingine, jamaa anaposikia kifo tu baridi na kuingia kidogo.
Kifo.
Je, tunapaswa kujipanga kufa?
Jua Wakristo wanaamini ya kwamba Biblia inasema wao hata ukifa una matumaini. Lakini kuna visa pia katika Biblia kama Mfalme Hezekia aliambiwa hakika utakufa, kwa hivyo tayarisha, tengeneza nyumba yako.
Jipange.
Daudi pia akaandika kwamba nifunze kuhesabu siku zangu.
Kweli.
Kwa hivyo, kwa sababu kuna uhakika ya kwamba maisha haya yetu si ya milele hapa, lazima ujitayarishie kile ambacho kinaweza tokea baadaye. Kitamaduni sana sana kwa Waafrika wanasema ya kwamba mtu hawezi andika waraka ama kujitayarisha kufa. Ukiandika waraka ni kana kwamba unaalika kifo kije.
Unaalika, wanasema mkosi.
Lakini mtu ambaye anafahamu na akili zake zinafanya kazi vizuri lazima ajitayarishie kesho. Tunaamini kwamba kesho ipo, huenda ikawa kesho hiyo inaweza kunipata nikiwa hai ama kama siko hai. Na kama nimejaliwa kuwa na watu wengine, lazima pia niwapangie maisha yao. Pengine una watoto, pengine una mke, una mume, una wazazi. Unajipanga kana kwamba kesho nikiwa sipo ama kesho nikiingia katika shughuli nyingine, na hawa watabaki namna gani. Kwa hivyo masuala ya urithi sana ni kwa sababu tuna matumaini ya kwamba mbele iko sawa vile wanasema.
Wanasema mbele iko sawa.
Lakini wale nitakaowaacha nyuma pia wabakie sawa.
Wabakie wakiwa salama. Kwa shughuli zako za kila siku, wewe kama wakili, sijui kama ni kawaida kuona watu, je, watu wanajitokeza wakija wanasema kwamba nina waraka fulani, nataka kupanga familia yangu na kujipanga ili kifo inapotokea basi watu wangu nimewashughulikia. Unaiona kwa kawaida ama haipo?
David, kuna kitu ambacho vile umesema wengi hawajitayarishi kufa. Hakuna yote ambaye anawaza kwamba kesho sitakuwa ama mchana sitakuwepo. Kwa hivyo sina wateja wengi, na hiyo ndo takwimu zilivyo, si wengi ambao wanakuja kuandika waraka. Lakini Ni kile ninajua kujitayarishia yule ambaye atakaye kurithi. Wengi wetu tunalazimishwa. Ni kwa sababu ni lazima. Unapata wakati ambapo watu wanaajiriwa kazi, kuna fomu ama jambo fulani ambalo lazima uandike, ile Kiingereza inaita next of kin.
Ehe.
Nani atakaye nichukua baada yangu? Kwa hivyo tunaandika waraka sio kwa kupenda, kwa sababu imebidi.
Unapojaza ile fomu ni njia moja ya kuandika waraka.
Unaandika tayari ni njia moja ya kuandika waraka, kwa sababu nasema kama sipo fulani ndiye ambaye anaweza ku.
Kabla hatujaenda pale, kwa mfano wewe binafsi una waraka?
Mimi mwenyewe nina waraka, lakini siseme official kwa sababu nina kitu ambacho nimekipanga mwenyewe.
Ehe.
Ndio waraka uwe waraka ambao unaweza kusema ni kile ambacho ni rasmi. Ni waraka ambao unaandikwa na yule mwenye ambaye anataka vitu, mali yake, mwili wake ufanyiwe namna gani atakapofariki, mali yake itakuwa vipi. Alafu zaidi ya kwamba nimesign mimi kama ambaye naandika, lazima kuwe na mashahidi wawili ambao wanaweza kusema kwamba Peris akiandika tulikuwepo, akili zake zilikuwa sawa, hakuwa amelazimishwa, na hivyo ndivyo ilivyo.
Tulikuwepo timamu.
Yeah. Kwa hivyo ule waraka ambao mimi niko nao ni kama huo ambao anasema pale ambapo tumeandikisha kwa sababu ya hitaji fulani. Sasa fomu ile unasema pension yangu inakwenda kwa fulani. Hizo ndo zile nyaraka ndogo ndogo ambazo niko nazo, lakini ule waraka kamili hata mimi mwenyewe sina.
Kabla nataka tuliangazie swala hili kwa undani, haswa waraka huu. Lakini kuna hatari gani ya mtu binafsi kutojipanga, kutokuwa na ile waraka? Kuna mambo yapi ambayo yanakukodolea macho ambayo sio mazuri kuweza kutukia?
Jambo la kwanza baya zaidi ni familia zetu. Wale watu ambao unawaacha, umewawacha namna gani? Unapata kwamba ugomvi mwingi, na hata saa zingine kwa bahati mbaya inaelekea kuua wenzetu, inatokea sana kwa familia ambayo mkuu wa familia hakujipanga, yule ambaye tunamuita breadwinner Kiingereza. Unapata kwamba alikuwa mmoja, yeye ndio kila kitu ilikuwa kwa jina lake, yeye ndiye alikuwa ni kama kitu kinachounganisha familia, sana sana kwa hizi familia ambayo tunasema zenye wake wengi, polygamous home. Pale ambapo kuna familia wanawake wengi na watoto ni wengi, unapata kwamba ugomvi na mtafaruku unakuwa mwingi kama yule kiongozi wa familia hakujipanga na hakuweka watu pamoja. Unapata yeye peke yake ndiye alikuwa kitu ambacho kinaunganisha familia. Pale ambapo hayuko, sasa kunakuwa na mivurutano mingi na mashindano.
Nikukatize tu kidogo, kuna taasisi fulani na naamini ni shirika ambalo liko chini ya serikali kuu, ambayo mara kwa mara utapata kwamba ikiwa kuna mali fulani ambayo iliwachwa, jamaa aliaga ameacha mali ambayo pengine hakuweka urithi fulani, hakuelezea ni nani anapaswa. Sijui kama ni hivyo, naamini kwamba ile mali yote inaelekea pale. Je, ungependa kuzungumzia hilo kwa undani na ina uhusiano gani na swala letu la siku hii ya leo, umuhimu wa kuandika waraka?
Kama vile tumeanza kusema, mara nyingi unapata wale ambao wameajiriwa, hata wale ambao wana mali fulani ambayo inashikiliwa sana sana na serikali, kuna fomu ambazo wanajaza ya kwamba nitakapokuwa sipo, fulani ndiye ambaye anastahili kurithi. Yule tumesema kwamba anaitwa next of kin. Sasa unapata serikali ilipata kwamba mashirika tofauti tofauti ina pesa nyingi ama mali nyingi ambayo imeshikilia ambayo si yao. Fedha hizi mara nyingi watu wamekuwa wakisema zinapotea, wenyewe wakitaka kuzifuatilia hawazipati. Kwa hivyo serikali kupitia katika Wizara ya Fedha ikaanzisha kile Kiingereza imeitwa Unclaimed Assets Authority. Na unapata katika shirika hili wana majina ya watu wengi pamoja na vitu, mali nyingi ambayo wenyewe hawajaenda kuifuatilia. Na unapata mara nyingi hawa wenyewe hawajui. Mimi nimeolewa, katika fomu zangu nimeandika huenda ikawa mume wangu ndiye Mrithi.
Mrithi.
Ama unapata wakati mwingine sijaandika mume, kwa sababu ikiwa ni mume ni rahisi kwake yeye kufuatilia, kwa sababu atafuatilia vitu vya mkewe ama mke wake. Utapata nimeandika hata jina la mama yangu
ama mtoto wako.
ama mtoto. Sasa wale hawajui, ndio maana ndio will haifai kwamba wale wanao benefit kujua kwamba wale ambao wanafanya kupata ile mali hawafai kujua, kwa sababu inasemekana kwamba wanapojua huenda wakaharakisha kifo chako.
Watafaidika.
Japokuwa hawafai kujua, wale mashahidi watasaidia familia kufuatilia hiyo mali. So unapata, ndio maana kunafaa kuwe na watu wawili ambao wanajua. Sasa unapata hii ambayo tumeandika, nikipata kazi na nilijaza tu, na pengine nikatoka shirika hilo nikaenda kufanya kazi kwingine na kwingine, na sikuambia familia yangu. Pale ambapo kifo kinatokea, ile mali inakaa kwa muda, na wakati hakuna mtu ambaye ameifuatilia kuiulizia, inapelekwa katika shirika hilo la serikali.
Kwa hivyo ikiwa mimi huenda mme wangu alikuwa anafanya kazi mahali fulani na sina uhakika kama nilikuwa mrithi, ningependa kufuatilia. Je, kuna mtandao ama ni wapi?
Kuna mtandao wa hii Unclaimed Assets Authority, na pale unapokwenda katika ule mtandao kuna sehemu ambayo unaweza weka jina lako na kutafuta tu hilo jina, na unaweza utapata jina, litakuletea jina na namba saa zingine ya kitambulisho.
Itakuletea mali yako yote. Lazima nifanye huo utafiti leo.
Lazima utafiti ufanye leo ndio ujue kama kuna mali yako mahali fulani.
Kama nina mali yangu mahali fulani nianze kutafuta.
Alafu utakapopata hilo jina lako pale, unaweza kwenda katika shirika hilo ambalo liko Nairobi, na unapoulizia kuna fomu ambazo watakupatia za kujaza ili kuhakikisha kwamba wewe ndiye ambaye umetajwa pale, na pia watataka kihakikisho kwamba hakika ni wewe. So ukiwa na kithibitisho kama kitambulisho, pengine passport.
Kidhibitisho, kitambulisho, pasi, passport. Tumezungumzia sana waraka. Najua tulianzia mbali kujaribu kuweka msingi kidogo, lakini ukielezewa kwa mfano sasa hivi kwamba utueleze kinagaubaga waraka huu ni nini?
Waraka huu ni mapenzi yangu vile ambavyo ningependa vitu vifanyike kama sipo, kama nimeaga. Fact, waraka ni mwongozi ya kwamba ningependa wakati sipo mambo yangu, mali yangu igawanywe kwa fulani, kwa fulani, itumike hivi na vile. Wengine hata wanaandika vile wanataka miili yao istiriwe, sababu sio wote wanataka kuzikwa. Wengine wanasema mwili wake ameutoa kwa chuo fulani kwa ajili ya utafiti.
Utafiti, anataka kuchomwa kama Wangari Maathai.
Wengine anasema anataka achomwe kama Wangari Maathai. So ni vile ambavyo pia unasema ungependa ifanyike, na kwa sababu ni mapenzi yako, mradi sio kinyume cha sheria, inafuatiliwa.
Sasa swali kuu, manake huenda mimi nina uwezo wa kuandika ulivyosema, inakiliwe chini. Je, ni vipengee vipi ambavyo lazima viweze kuzingatiwa ndiposa waraka iweze kuwa inakubalika kisheria?
Jambo la kwanza ni kwamba yule anayeandika waraka lazima awe na akili timamu. Wakati anapoandika pale anasema this is my final and last will and testament, hii ni waraka wangu wa mwisho, na ninaandika hivi nikiwa akili zangu ziko timamu, wala sijalazimishwa na mtu. Kwa hivyo ndo waraka uwe upate ile nguvu yake ya kisheria, lazima uandikwe na mtu ambaye akili zake ni timamu.
Nini kinaonyesha kwamba ni akili yangu ni timamu?
Tunaamini ya kwamba vile ulivyo na vile ambavyo unafanya mambo yako, akili yako iko timamu, kwa sababu hatujapima akili ndio, lakini kwa kawaida tunaona kwamba vile ambavyo unajichukulia, vile ambavyo unafanya mambo yako, unafanya kama mtu ambaye akili zake ni timamu. Alafu pia tunataka, japokuwa akili zako ni timamu, pia usiwe katika mwongozo wa mihadarati fulani, sababu unajua uraibu fulani, pengine nimetoka kutumia kinywaji ambacho kinalewesha, tunasema inasemekana kwamba inabadilisha vile ambavyo mtu anawaza.
Uraibu fulani.
Hiyo la kwanza. La pili, pia lazima uwe mtu mzima. Mtoto hawezi andika waraka.
Kwa hivyo mtu mzima ni kuanzia miaka 10.
Miaka 18 kuendelea. Alafu zaidi ya kuandika huo waraka, ndio ili waraka huu usiweze kubatilishwa kotini ama mtu kwenda kutafuta kwamba utupiliwe mbali. Ni sheria inalazimisha kwamba anayeandika aweke watu wake wote.
You include all the beneficiaries. Nikiwa ni mtu afaidike.
Yaani kila mtu afaidike.
Niko na familia mbili, huenda ikawa hawatafaidika kwa kutoshana. Niko na shilingi 10 na nina watoto wawili na pengine mume mmoja. Hata nikiwagawia kwa kutoshana, unapata ile tatu na tatu na senti fulani. Kwa hivyo naweza sema mume wangu achukue shilingi 5, wale watoto wangu wawili wagawanye nusu kwa nusu, ama mtoto wangu mkubwa apate shilingi 3. Unaona, kuna vile ambavyo unagawanya. Kile kizungu inasema it has to be equitable.
Sasa
Not equity. Sio lazima ugawanye kwa kutoshana, lakini ni vizuri kwamba kila mmoja ahusishwe na apate kile ambacho ni.
Swali langu ni je, pasipokuwa na mashahidi?
Pasipokuwa na mashahidi. Kwanza wacha niseme kuna sheria inakubali ile inaitwa oral will. Waraka ambao umetengeneza bila kuandika, kwa kuongea.
Umezungumza tu.
Lakini huyu waraka unafaa huu ulifanywa ama ulisemwa miezi 3 kabla ya kifo chako. Ikipita miezi 3 basi haitatumika. Zaidi, na kwa sababu ni ya kuongea, lazima mashahidi wawe kuthibitisha kwamba kweli alisema hivyo. Na pia unajua inafanyika hivyo sana sana, unapata kwamba hiyo oral will ilikuwa inatumika kwa wale ndugu zetu ambao wanaenda katika vita, ni majeshi wako vitani, ama wale wako kule baharini, wale wanafanya kazi katika meli, unapata meli inaenda kwa pahali fulani kwa muda kama zaidi miezi kadhaa.
Kwa muda.
So hiyo inatambulika tu kama imetengenezwa katika kipindi cha miezi 3 kabla ya kifo cha huyu jamaa ama huyu mtu, alafu mashahidi wapo. Pale ambapo mashahidi hawapo, huo waraka hautakubalika.
Haukubaliki.
Haukubaliki kwa sababu hatujui kama ulilazimishwa. Hatujui kama akili yako kwa wakati ule haikuwa sawa.
Ilikuwa
Hatujui kama ni mtu mwingine aliandika na akaweka tu sahihi pale. Kwa hivyo wale watu wanathibitisha kwamba ilikuwa wewe, ile sahihi ni yako na ulikuwa sawa. Wasipokuwepo, ule waraka hautambuliki kisheria.
Nataka tupumzike kidogo, lakini tunaporudi katika sehemu ya pili, swali ambalo unajiuliza, je, ni nani ambao wanapaswa kufaidika hapa? Ni nani ambao wana nafasi ya kuweza kufaidika katika waraka huu na kurithi mali, na ni nani hapaswi? Manake nimeona mara mingi sana kuna wale ambao wanajiingiza katika mambo ya watu. Yeye bora tu mwingine ameaga dunia, anakimbia tena kwa haraka sana kuanza kupokonya na kuchukua mali ya wenyewe, ambayo nyakati zingine kwangu sio vyema. Usiende mbali mtazamaji, tunapumzika kidogo tu, lakini kuna masala mazito ambayo yanakujia katika sehemu ya pili. Usiende mbali. Karibu mtazamaji, katika sehemu ya pili tunazungumzia masala ya waraka na kujipanga. Sio kujipanga tu katika maisha yetu ya kila siku, afya yako, kazi yako ofisini pale, lakini pia ikiwa haupo, ikiwa kwa bahati mbaya umeaga, wale ambao unawaacha nyuma, unawaacha kwa njia gani? Ndio nimeona hata kuna vyumba ambavyo vinahifadhi maiti. Siku hizi wanasema unaweza ukajipanga na kujipa kwa heri kwa inayostahili, kwamba unawekeza kidogo kidogo, ndiposa kifo kikikujia, basi watu hawapati shida kwamba wanafanya mchango kuhakikisha kwamba pengine wana hela ambazo zitawawezesha wao kukuweza kukupa mazishi inayostahili. Kuna hela tu ambayo ziliweza kutengwa na ziko tayari, kazi hiyo inafanyika kwa njia inastahili. Sio bahati mbaya tunakutakia, najua unaogopa, wengine wananiangalia kwa macho makali. Hatukutakii bahati mbaya, ni masuala ya kujipanga. Sasa waraka huu, najua tumezungumzia waraka sana katika sehemu ya kwanza. Swali ambalo tunajiuliza na nina uhakika kwamba mtazamaji huyu anajiuliza tena kwa sana, je, kifo kimetokea na waraka haupo, ni mambo yapi ambayo huenda yakatukia pale?
Jambo la kwanza ni, najua wengi tumefanya na ni makosa. Pale ambapo mtu anafariki, jambo la kwanza ni kustiri mwili. Napata kwamba watu wanaanza kupigania mali hata kabla marehemu Hajapumzishwa.
Hajapumzishwa.
Ni vizuri mwili ustiriwe, kwa sababu unapostiri ule mwili ndio utapata cheti cha kifo, kile tunaita death certificate. Na unajua kuna wengine pia hawafi, hatujui pahali walienda. Pengine hiyo niongee kwa ufupi kabla nije hapo. Kuna kifo kinatokea kile cha kawaida tunachojua kwamba fulani amefariki, tunaweza pata mwili wake, tunaweza pata hiyo stakabadhi. Lakini kuna wale ambao hatujui mahali walipo, Sasa ikitokea kitu kama kile, na huyo kulingana na sheria zetu za Kenya, atakapokuwa hayupo huyu mtu hapatikani, hatujui mahali yuko kwa kipindi cha miaka 7, tena tunaenda kotini kuomba kwamba mtu kama yule asemekane kwamba amekufa.
Walitoweka tu.
Kiingereza inasema to be declared dead. Na ninaona koti mara nyingi nasema lazima uonyeshe umemtafuta wapi, umetangaza kwa magazeti, umeenda mahali alikuwa anafanya kazi na pahali alikuwa anakaa kitambo. Wakati mwingine kwa bahati mbaya vitu vinavyotokea kama vile majumba yanayoanguka, moto unapochomeka mahali, hatujapata mwili wa huyu mpendwa wetu, lakini tunaamini kwamba alikuwa pale. So unapata unasema mara ya mwisho alionekana mahali pale, ile jumba lilianguka, pahali alipokuwa palichomeka, ama wengine waliuawa, na yeye hatukumpata, hatukupata mwili wake. Imefikia kipindi cha miaka 7, tumejaribu kutangaza, tumeripoti kwa polisi, hatujapata.
Miaka 7.
Ndio maana tunaomba asemekane kwamba hayuko, kwa sababu mali ya mtu ambaye yuko pia huwezi gawa.
Ameaga.
Lakini huyu hayuko, ana mali na pengine kuna wale watoto wake ama familia yake inahitaji kutumia, hawawezi tumia hata pesa zake kwa benki, huwezi toa kwa sababu si zako, mpaka koti iseme. Ndio maana unapata kuna maombi kama yale. Sasa kifo kinapotokea ama pale ambapo mtu amesemekana kwamba amekufa, nani ambaye anafaa kurithi? Sheria ambayo ile tunaita Law of Succession Act, sheria ambayo ilianza kazi mwaka wa 1981 mpaka leo inafanya kazi, inasema, inaweka nani ambaye wanaitwa wale kwa Kiingereza inaitwa beneficiary, nani anafaa kurithi. Inasema hivi, kama ni mwanamume amekufa, yule ambaye, kwa sababu imepanga kulingana na daraja, the hierarchy of successors, the beneficiaries, nani ana umuhimu zaidi, nani ana ngazi ya kwanza. Wanasema kwamba mume anapokufa, mke, nafasi ya kwanza ni mke, ama wake zake.
Mke wake. Ama kama ni mke, mme.
Kama ni mume, kama ni mwanamke amefariki, mume.
Ni mme.
Sasa pale ambapo inasema wake zake, pia inasema hata wake wake wa kitambo,
Hata wake wa kitambo.
Ikithibitishwa, lakini kuna thibitisho fulani ambao wale wake wa kitambo wanafaa kuleta. Pengine ni mwanamke ambaye alitalikiwa, lakini bado ukiwa hai ulikuwa una kimu mahitaji yake. Sasa yeye pia anafaa kuwa atashughulikiwa pale.
Atashughulikiwa pale. Ikiwa ni ana wake wengi, maanake umesema sheria inapanga kulingana na zile daraja, nani anapewa uzito zaidi ukirudi chini kidogo. Kwa hivyo je, inakubalia, inawapa pia wale wake daraja, pengine mke wa kwanza ama wale ni sawa?
Wale wanakuwa sawa, hao wengine wote wanakuwa sawa. Nikiwa mwanamume amekufa na amebakisha wake wanne, wote wana watoto nambari kadhaa, wanahesabiwa kama sehemu moja moja, kile wanaita kizungu one unit.
Sehemu moja.
Sasa tunahesabu tu wanawake wanne, watoto sita, tunawajumlisha pamoja, hao ni watu 14. Tunagawa ile mali imebaki inatoshana aje, alafu wanagawiwa kila mtu kama sehemu moja,
Itakuwa vyema ikiwa mali yako itagawiwa na mke wako, sio wake.
sio wake wako,
Maanake si inakuwa vyema mke mmoja kama Biblia inavyosema.
kama vile Biblia inavyosema.
Kwa hivyo daraja la kwanza ni mke.
Mke, daraja la pili ni watoto. Na watoto hapa pia, kwa sababu ya vile ambavyo familia zetu zipo, kuna wengine wetu tulipata watoto kabla ya kuingia kwa ndoa. Kwa hivyo napata kama ni mwanamume, wale watoto wake ambao alipata kabla ya kuingia pengine kwa hii ndoa, ama aliwapata katika ndoa ingine, kwa sababu ya kile ambacho hatungependa kitokee lakini kimetokea, wale watoto hata kama ulimzaa na huyu ambaye hukumuoa, yule mtoto anafaa kurithi mali yake. Kwa hivyo, kwa sababu ni mtoto wako.
Maanake ni mtoto wako.
Sana sana tunapinga sisi wanawake, maanake ninataka watoto wangu tu mimi kama mke, sitaki wale watoto wengine.
Hautaki wa
Kama ni watoto wa huyu mwanamume, Wana haki ya kurithi kutoka kwa huyu baba. Kama ni watoto wa huyu mwanamke, japokuwa hawakupatikana katika hii ndoa, wana haki ya kurithi mali ya mama yao.
Lakini alikuja naye Mali ya mama yao.
Ya mama yao.
Ambapo pia najua hapo kuna
Kuna kuwa na shida, mali ya mama yao.
Mali ya mama utatofautisha vipi hii ni mali ya mama na halafu iliyosalia ilikuwa mali ya baba, lakini hilo pengine tuzungumzie wakati mwingine.
Wakati mwingine.
Kando na watoto?
Alafu kando ya watoto, kukitoka watoto tunasema step children. Wale watoto wa kambo.
Wa kambo.
Kwangu kama mimi pengine naweza kufika pale nikapata watoto wa kambo. Wale watoto wa kambo pia wana hiyo nafasi. Tukitoka kwa watoto ni wazazi.
Sasa hapo ndio kuna jambo kizungumkuti. Maanake wazazi, ndugu, dada, hata hatujafika pale.
Ndugu bado hatujafika kwa ndugu. Kwa wazazi hapa.
Na wao ndio ukuja kwanza.
Na wao ndio wanakuja kwanza. Sasa leo tunataka ndugu wajue.
Wao ndio kimbia wanachukua mali ya wenyewe.
Niliambiwa ni hiyo pahali pengine nilikuwa nafunza nikaambiwa hiyo ni Operation Linda Shemeji. Ndio maana ndugu anaingilia kati. Lakini ndugu hata bado. Alafu wazazi kama wapo. Tukitoka wazazi tunakuja kwa ndugu wa marehemu, na hapo pia kuna sharti kama walikuwa wakimtegemea marehemu kabla kifo chake. So unapata kuna kitamaduni zetu za Afrika pengine ulikuwa unamsomesha,
pengine alikuwa anamsomesha, alikuwa anakaa naye kwake nyumbani,
pengine ulikuwa unakaa naye kwake nyumbani, kwako nyumbani. Sasa huyu anakuwa sehemu yako. Lakini unapata sasa marehemu ambaye amefariki ana miaka 40, huyu ndugu ana miaka 60, tena na familia yake, na vile ambavyo anaweza kufanya mambo yake, kukimu mahitaji yake.
tena na familia yake, kivyake,
Sasa yeye ndio amekuja hapa kama mrithi.
yeye ndiye anakimbilia
Sheria inakataa.
Sasa naamini kwamba tutarekebisha. Usije ukangoja mwenzako ameaga kisha unakimbia, sasa wewe ndio unanyakua. Mke anapokuja anapata mali imekwenda, kama ni nguo, kama tena shamba, unawaambia ondoka. Tunaambiwa hapa sheria haikubali.
Alafu pale kama kwa shamba sana sana, shida yetu kubwa inakuja kwa shamba. Ikiwa ile shamba ni shamba la ukoo, pengine liliandikwa kwa huyu bwana kama kijana mkubwa, lakini alikuwa anasimamia wale
wenzake.
Utapata sasa hapo kuna nafasi ya kugawia familia ya huyu marehemu na wale ndugu zake ambao alikuwa amesimamia.
Lakini ikiwa mimi nimenunua,
Lakini ikiwa wewe umenunua, hiyo ni ya kwako na mke wako na watoto na wazazi.
kwa hivyo ndugu zangu wasije wakaitisha,
Hapo hawafai kuitisha, isipokuwa walikuwa wanakutegemea.
Ikiwa walikuwa wanakutegemea. Sasa umetaja wale ambao wana sheria na kubali kwamba waweze kurithi. Ikiwa kuna yule ambaye atasahaulika kulingana na urithi wangu niliandika, lakini nimemwacha mke wangu nje kwa sababu alinikera wakati nilikuwa naandika urithi huu.
Bora ni mke wako, ataweza kuenda kotini na kupinga kule kugawanywa kwa mali yako. Pia kugawanywa kwa mali huku kunatokea kotini tu. Najua kumekuwa na kuna kesi ambazo tunasikiza ambazo zimetokea za watu fulani ama ofisi fulani kugawanya mali, lakini njia ya sawa na njia ambayo itaharibu hata kule kugawanywa kwa mtu mwingine ambaye aligawa ni kwenda kotini kwa zile tunasema succession causes, kesi za urithi. Alafu koti inasikiza vile mmeamua, kwa sababu mnapewa hata nafasi nyinyi kama familia kusema tumegawa hivi na hivi na hivi.
Makubaliano.
Ikiona mmekubaliana inakubali na inakuwa hivyo. Lakini kama hakujakubaliana, watu wanagawanyiwa kila mtu sawa, kama yule kwa yule ambaye amewekwa kando. Na sana sana pia inakuja kwa wale wanaitwa na nani, wale wadeni, wale ambao walipeana mali. Unapata pengine nimekufa, nilichukua pesa kwa benki, sijamaliza kulipa. Kwa hivyo yule ambaye ananidai pia na yeye akinapojua kwamba kuna hii kesi ya urithi inayoendelea, anakuja na kusema kwamba mimi pia niko na hii hapa. Asiposemea pale, itabidi angoje pale ambapo mali imegawiwa watu na afuatilie wale watu walipe. Lakini kama unajua na wewe ndio yule tunaita administrator, msimamizi wa mali ya marehemu, na unajua kuna deni, lazima useme hii deni na hii deni tumeamua tunailipa vipi kutokana na hii mali. Na kama nimewachwa nje, kama mke ambaye pengine alikuwa msumbufu, mtoto mbaya, wale tuseme kwa Vile ambavyo wanaitwa, wanaweza kwenda kotini na kupinga kule kugawanywa.
Waseme usumbufu wetu ulipungua.
Usumbufu wetu ulipungua, lakini pia hii ni haki yetu.
Nimeamua koti itasikiza na iwape na haki yao.
Koti itasikiza na iwape nafasi na iwape wale ambao wamepata urithi kusema kwa nini hawa hawakutajwa. Ndio maana unapata pale ambapo hakuna waraka, kabla ulete kesi ya hiyo ya urithi, unafaa upate barua kutoka kwa chifu wa area yenu ambaye anasema marehemu alizikwa hapa na aliacha fulani na fulani na fulani kama wale ambao wanafaa kupata mali yake. Hiyo tunaita beneficiary letter. Sasa hata kama alikuwa msumbufu, hata kama alikuwa msichana, kwa sababu hapa ndipo penye shida inaingia.
Wasichana wanawachwa nje.
Mtoto wa kike anawachwa nje. Kwa nini? Na wanapokuja kotini wakiulizwa hamuna dada, wanasema wako lakini wameolewa.
Na tamaduni inasema hivi.
Na tamaduni nasema si ameolewa atapata kwake. Sheria sasa hii katiba ambayo tuliweka inasema kwamba mtu hafai kupingwa ama kubaguliwa kwa misingi ya jinsia.
Kwa misingi.
Sasa pengine yeye mwenyewe enda tukapitisha zote tukasema ndio.
Na tuliipitisha wote kwa juu tukakubaliana nayo.
Sasa pengine huyu dada aseme mimi sitaki mali ya babangu. Kwa hivyo lazima ahusishwe katika hii kesi ya urithi. Asipohusishwa, akiwachwa nje na apate kujua, anaweza kuja kukatilia mbali kule kugawanywa kwa mali ya huyu marehemu ambaye ni mama, na sheria itamkubali.
Na sheria itamkubali. Je, watoto wanaweza rithi mali? Manake naona tuna dakika kama 3 hivi. Watoto wanakubaliwa kuweza kurithi?
Ndio vile tumesema katika daraja la warithi watoto wapo, lakini wanapokuwa umri wao ni wa chini wa miaka 18, jambo la kwanza kwa ile ambayo tunaita intestate succession, pale ambapo hakuna waraka, yule administrator ama msimamizi lazima awe wasimamizi wawili pale ambapo kuna watoto wa chini ya miaka 18. So wanapokuwa wasimamizi wawili, wale wasimamizi wawili ndio ambao wanaweza kupewa ile mali ya mtoto. Tuseme mtoto anaitwa Tom na mimi ndio mama yake, itasemekana kwamba Tom amepewa pengine kama ni shamba la babake amepewa hekari 2, lakini kwa sababu ni chini ya miaka 18, lilo shamba lake litasimamiwa na mama yake fulani.
Na mtu fulani. Huyu mtoto amepewa anapo pengine yuko chini ya miaka 18 na sio shamba, kwa mfano ni hela fulani, sheria atashughulikiwa kwa njia gani kuhakikisha kwamba mali hii yule ambaye amepewa kusimamia haitumii kwa njia isiyostahili, kiasi ya kwamba huyu mtoto anapotimu miaka 18 ishatumika, kwa hivyo hana urithi.
Amepewa hata pesa, hata hela fulani. Kwa hivyo kama ni sana sana hii ambayo tunasema immovable, a movable asset. Movable tuseme kama gari, unapata kwamba tunasema hilo gari litakuwa kwa mtoto, lakini sasa itabidi kuwe na masharti kwamba ile pesa inapatikana katika utumizi wa ile gari itawekwa katika akaunti na hii akaunti itasimamiwa na fulani na fulani. Na sheria inasema kama ni mali ya mtoto haiwezi tumika, haiwezi uzwa, haiwezi chukuliwa mkopo kama kitu cha kusimamia mkopo bila idhini ya koti. Tena sasa unaenda kotini kutafuta
Mtoto amelindwa.
mtoto analindwa kiasi hicho. Najua wengine watasema pengine haifanyiki, lakini pahali sheria inafuatiliwa vizuri, hata benki haitakupatia mkopo kama shamba liko kwa jina la mtoto bila idhini ya koti.
Maana wananyanyaswa sana watoto.
Wananyanyaswa sana, unapata pesa inatolewa hivi na hivi, lakini pale ambapo mtu fulani anaweza kwenda kuripoti katika shirika linalohusika na mambo ya uchunguzi, yule ambaye ni administrator ama yule msimamizi anaweza kuambiwa apeane account rekodi ya vile ambavyo hiyo pesa imetumika, na kukipatikana kuna ubadhirifu anaweza kushtakiwa na makosa ya kutumia vibaya mali ya marehemu, hata pengine kuagizwa kurudisha.
Sasa sijui kama kuna jambo ambalo pengine ni la muhimu ambalo huenda kulingana na mtazamo wako ungependa kuweza kumfahamisha huyu mtazamaji, tusiwe tunachukulia mambo mengine kimzaha mzaha tu na kwa wepesi, tupate tunakinzana, tunagongana na sheria. Tunapomaliza, ungependa kumpa mawaidha gani huyu mtazamaji kuhusu masuala ya urithi?
Mawaidha mazuri kabisa ni jipange. Mimi na wewe, mamradi tunaishi katika dunia hii ambayo hatutaishi milele, lazima tujipange. Unapokuwa umepata mali fulani, ni vizuri pia familia yako kujua.
Najua wengine tunasema mwanamke ukimwambia mali yako atatangaza, lakini ni vizuri kuwa na mtu ambaye anajua kwamba fulani yako na hii, mtu ambaye ni mwaminifu, ana huyu rafiki yangu ana mali fulani na hiyo mali iko pahali fulani. Kwa sababu sasa ina maana gani ikiwa niko na shamba kubwa mahali fulani, ninapofariki hilo shamba linabaki na maskota wanaingilia kati, haifaidiki.
Hakuna yule anafaidika, kweli.
Zaidi ya yote ni vizuri kujipanga na kupanga kwamba nitakapokuwa sipo, singependa kuona familia yangu ikiuana kwa sababu ya mali kidogo ambayo nimebakisha. Kwa hivyo jipange na uandike waraka. Huo waraka uweke mahali ambapo watu wako wanaweza pata, pengine ni kwa benki, pengine ni kwa wakili wako.
Yaweza weka kwenye benki.
Inaweza wekwa kwenye benki, inaweza kuwekwa kwa ofisi ya wakili wako, rafiki yako fulani anaweza jua. Hata wakati mwingine piga gumzo, unapokula jioni msema siku moja kama siko zile koti zangu.
Enda benki fulani.
Kuna jambo fulani nimewasahau katika mali hii. Kuna mali ya kugawanywa na kuna mali ambayo inapeanwa kwa ule mwenzi wako. Wanasema personal effects. Nguo zangu, vitu vyangu, stakabadhi zangu, simu ya rununu.
Simu ya rununu.
Hivyo ni vitu inaitwa personal effects ambavyo hivyo hata tupeleki kwa koti kugawanya, anafaa pewe ule mwenzi wangu, kama ni mume wangu, kama ni mke wangu.
Okay.
Si ati ikifika kwa nyumba marehemu amekufa tunaanza kugawanya mpaka jiko.
Nguo zinakwenda zote.
Hizo ni personal effects. The personal effects nafaa kupeanwa kwa yule mke ama mume wa marehemu. Zaidi ya yote, ili kuwe na amani, yule ambaye ni msimamizi anafaa kuambia watu wake, ningependa tuishi hivi na amani. Ni vizuri ukianza kuwaambia mapema, hakuna kuwa na ule ugomvi na mtafaruku unapunguzwa.
Unapunguzwa kweli kabisa.
Ndio.
Naamini kwamba mtazamaji, kwa njia moja ama nyingine umejifunza jambo fulani, na nina uhakika maswali ni mengi. Sasa basi tunakupa nambari ambayo iko pale pembeni mwa runinga yako, tutumie maswali yako na tutatenga muda. Mgeni wetu atatenga muda ili tuweze kuja tuweze kuyajibu. Ikiwa kuna mahali ambapo ungependa sisi tuweze kufafanua zaidi, tuko hapa kwa sababu yako, tutaweza kukufafanulia zaidi, na naamini kwamba itatusaidia hata nasi kuweza kuishi kwa njia inayostahili. Wacha tumalizie hapa kwa leo na kuombea tena Mwenyezi Mungu usije ukajipata pabaya kwa kuweza kugongana na sheria. Ndiposa tumeleta kipindi hiki ili tuweze kusaidiana, kufunguana macho, niweze kukufungua macho, hata mimi niweze kusaidiwa hapa, niweze kuelewa zaidi. Tukutane wiki ijayo, siku na saa ni kama hii ya leo.